Na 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 na. Ilikuwa ni safari ya kwenda, hey, eh. Na ukaenda moja kwa moja, yeah. Sijui ungerudi ungeniambia nini nini nini. Yeah, ilikuwa ni safari ya kwenda.
Ulisema mimi ni ghulamu nisiwe kama banati, maisha yangu yatakuwa matamu nikiamini ubongo kuliko moyo kwenye kuamua. Sasa muda umefika, naamini ulichoniambia, maana tangu nilipoamua kufanya kazi ya kuwaambia, nawaambia ukweli na bado hawaniamini na wengine hawapendi. Ila nimejiapiza siwezi kuwadanganya, maana kwa ninavyowajua hawataniacha salama. Maana nakumbuka uliwahi kuniambia, ajuaye mengi husema machache na alindaye ulimi wake hulinda nafsi yake. Hakika wanaoelewa ni wachache kwamba hata mpapai hauli mapapai yake. Sio kila ninachosema lazima nikifanye. Sababu ya mimi kuletwa duniani ni kuwaambia ili wao wafanye. Wahenga walisema, upatapo fahamu jua umepotea. Nilishawahi kuwaandikia barua kuwaonesha kuwa 5,000 za wateja 200 ni bora kuliko milioni 1 ya mwajiri. Wengi walionipinga hoja yao ilikuwa ni moja tu, sio kila mtu lazima awe mjasiriamali. Na mimi nikawajibu pia nikawaambia, sio kila mtu lazima awe mwajiriwa. Nikawaacha wanatafakari, pengine labda kwa nini kwenye kila nchi maskini kuna matajiri wa kutupwa na kwenye kila nchi tajiri kuna maskini wa kutupwa. Ulisema nisije nikatafuta maisha mpaka nikasahau kuishi. Ukafafanua bora maskini mwenye uhuru na amani kuliko tajiri mtumwa. Japo ulinionya kuwa tajiri akinong'ona husikika kuliko maskini akipayuka. Hakika sitoisahau ile safari ya kwenda. Nakumbuka tulipomaliza kula pale Msamvu, tukapita Kingolwira, Mkambarani, Mikese, Fulwe, Maseyu mpaka Bwawani. Ukashtuka usingizini na hapo na saa zikaendelea. Mwanangu, mwindaji mzoefu mwenye shabaha akilala na njaa akapenda, na siku zote mkoba wake hata ukikosa nyama hauwezi kukosa uyoga. Ukilima pantosha utavuna pankwisha. Silaha ya mtu dhaifu siku zote ni ulalamishi. Ukazidi kusisitiza kujua kwamba hujui na kujua kwamba unajua, hiyo ndio busara. Almasi yenye itilafu ni bora kuliko changarawe nzima, na ni mbaya kuwa mnyonge kwenye mipaka yako, kwani kila mbwa ni chui kwenye mtaa wake. Chimba makaburi mawili kabla hujalipiza kisasi, kwani kutosahihisha kosa ni kosa. Na kwa nini ulie mkate wako kwenye meza ya mtu mwingine? Ulisema siku zote nichimbe kisima kabla sijapata kiu, na tena kama ni jangwani nisichague maji ya aina yoyote yanafaa. Ni vema nijifunze kwa makosa ya wengine na si kwa makosa yangu, na nikipatwa na matatizo kwenye maisha nisiogope, kwani misukosuko ndio mwendo wa ngalawa. Mpaka tunapita maeneo Benazomozi, nakumbuka ulikuwa ukinipa mfano kwamba ulimi upo salama japo unazungukwa na meno 32, ila wenyewe ndio unauma na una maumivu makali kuliko meno. Mwisho ukamaliza na somo fupi kuhusu urafiki kwa kusema, ukiwafurahisha wa karibu na wa mbali watakuja. Ukiishi karibu na mto, jenga urafiki na mamba, ila kama nguo zako zimetengenezwa kwa majani ya mkisamvu, usijenge urafiki na mbuzi. Namshukuru Mungu kwa kuwa niliandika yote ulioniambia siku ile, maana wakati mwingine huwa nina tabia moja, nikisikia nasahau, nikiona nakumbuka, nikifanya ndo naelewa. Neno lako la mwisho uliloniachia pale tulipokuwa tunaingia geti la Muhimbili ndio lililonichosha pale uliposema, licha ya maisha magumu ulionayo mwanangu, bado ukifa unaweza kuadhibiwa. Mpaka leo bado natafakari. Daima nitakumbuka maneno yako. Mwenyezi Mungu aendelee kukupumzisha mahala pema peponi. Hekima zako sitoacha kuwaambia mtandaoni.
Una na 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 na. Ilikuwa ni safari ya kwenda, hey, eh. Na ukaenda moja kwa moja, yeah. Sijui ungerudi ungeniambia nini nini nini. Yeah, ilikuwa ni safari ya kwenda.